Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema maambukizi ya virusi vya UKIMWI kitaifa yamepungua kwa asilimia 7 hadi 4 ikiwa ni matokeo ya kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha utambuzi wa afya, ambapo idadi ya wanaume wanaojitokeza kwa hiari kupima afya imezidi ya wanawake. Kutoka Moshi, Fadhila Omar na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo wakati akihutubia katika kilele cha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambayo kitaifa yamefanyika katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro.
Hata hivyo, licha ya juhudi na hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika kujikinga na maambukizi ya VVU, bado namna ya kujikinga na kuwakinga wengine pamoja na unyanyapaa vimeendelea kuwa ni changamoto katika jamii zinazotuzunguka. Takwimu za maambukizi mapya ya VVU zinaonyesha kwamba asilimia 40 ya maambukizi hutokea kwa vijana, na katika hao asilimia 80 yao ni vijana wa kike. Kwa mujibu wa takwimu hizi, ni dhahiri kuwa kundi la vijana na hasa wa kike lipo kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi mapya. Natoa wito kwa vijana kujitambua na kuthamini maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU, kwa kuwa ninyi ni nguvu kazi ya taifa na taifa hili linaendelea kuwategemea.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS Bwana Leonard Maboko amesema kwa sasa jitihada zinaendelea kukabiliana na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI kwa vijana.
Wanaume ndio walikuwa wengi, walikuwa 873, wanawake walikuwa 863. Hata katika viwanja hivi tumeona wanaume wengi wamepima virusi vya UKIMWI kuliko wanawake. Lakini kisukari sitataja kwa wanawake na wanaume, lakini jumla kisukari wamepima watu 632, shinikizo la damu wamepima watu 638, kifua kikuu wamepima watu 360, katika uwiano wa uzito na urefu wamepima watu 632, na katika saratani ya shingo ya kizazi wamepima wanawake 330. Utaona kweli kumbe jumuiya kama hii, kusanyiko kama hili linakuwa ni faida kwa wananchi katika kuwafikishia huduma. Lakini kwa kuthibitisha yote na kisukari, asilimia 6 wamegundulika kuwa na kisukari. Haya ni magonjwa ambayo yako nje. Kwa UKIMWI tumepata asilimia 0.5 katika wote waliopima, japo idadi kubwa. Sasa unaweza kuona kwamba kweli haya magonjwa sio kuwa ya kuambukiza, tunatakiwa kama nchi kuendelea kuchukua hatua.
Na hapa mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa Bwana Zlatan Milski amesema wataendelea kushirikiana na Tanzania kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI ili kufikia malengo ya kupunguza makali na kufubaza VVU kupitia mpango wa 93 ifikapo mwaka 2030.
Tutaendelea kusaidia Tanzania kutokomeza vitendo vya unyanyapaa wa watu wenye maambukizi ya UKIMWI pamoja na kutoa elimu ya uelewa jamii namna ya kukabiliana na ugonjwa huu ambapo umekuwa ni janga la taifa na sio Tanzania peke yake, dunia nzima.
Kauli mbiu ya siku ya UKIMWI duniani mwaka huu ni mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.